Yes, pasipo na shaka mtazamaji wa Top TV, karibu sana kwenye kipindi cha Top Sports, siku nyingine tena ambayo nzuri kweli kweli, siku ya wanawake duniani, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023. Nikukaribishe kiroho safi kabisa, siku ambayo wanawake wengi wameshiriki katika mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini pia na semina mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kujikumbusha mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika jamii, lakini kufahamu nafasi yao na muhimu wao pia katika jamii kwa ujumla na familia. Naitwa Freedom Dickson Leoko, ni wakati wa Top Sports kuyafahamu yale ya kimichezo ambayo tumekuletea hii leo kwa ajili ya kufahamu kinachojiri nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia. Yako mengi sana. Baada ya mapumziko mafupi tarejea hapa kwa ajili ya kukujuza yote ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Usitoke, hii ni Top Sports. Unaitazama Top TV channel namba 116 kwenye kingamuzi cha Star Times. Kwa yule mwenye kingamuzi cha Azam unapata kwenye Others channel, channel namba 7. Lakini pia kwa yule mwenye Continental Decoder ni channel namba 29 kwenye TV Cables popote pale ulipo nchini Tanzania, lakini bila kusahau Zanzibar Cable na Zmux Decoder. Kwa upande wa Zanzibar tunapatikana kwa uzuri sana. Mitandao ya kijamii unaweza ukaperuzi kwa wewe mwenye simu janja au mwenye bando lako la kutosha, tunapatikana huko kama Top Plus Tanzania. Habari kedekede, vipindi pia vingi huwa vinaruka live huko muda na wakati husika. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, karibu sana tujuzane yale ambayo yamejiri katika michezo na burudani. Na tuanzie na story kutoka hapa nchini Tanzania, tukianza na habari kutoka Dar es Salaam kunako timu ya Simba Sports Club. Bwana, kwa siku ya jana Simba Sports Club waliibuka kidedea, waliwaheshimisha Watanzania wakachota milioni 5 za goli la mama. Unakumbuka vizuri sana moja kati ya ahadi ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli moja katika hizi game za kimataifa kwa upande wa Yanga na upande wa Simba atanunua kwa shilingi milioni 5. Ndiyo jana Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers kutoka kule nchini Uganda. Goli zuri kabisa ambalo lilifungwa na Clatous Chama. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo unaenda kuvitazama hivi sasa au habari ambayo naenda kuletea hivi sasa ni kutoka upande wa Simba. Tutakwenda kumtazama moja kati ya kiongozi pia kunako klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini pia na kapteni wa timu hiyo John Bocco maarufu kama Adebayo. Lakini pia bila kumsahau msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Gerson Msigwa, ambaye kila mechi utamwona yuko pale uwanjani na begi ambalo mara nyingi huwa lina fedha taslim ambazo zipo kwa ajili ya kukabidhiwa timu hizi mbili. Hongera sana kwa Simba Sports Club kwa ushindi wa jana, ila kwa sasa tukawatazame hapa viongozi hawa wakifunguka mara baada ya kupata hizo pesa, lakini pia msemaji mkuu Gerson Msigwa na yeye akigongelea msumari kuhusiana na hiko kwamba pochi la mama bado limenona kweli kweli.
Tanzania kutuombea. Tunashukuru timu yetu imepambana, tumeweza kupata matokeo. Kitu cha muhimu kwetu ilikuwa ni kupata pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji sana. Otherwise tunashukuru watu wote na serikali na mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru. Asante sana.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu vizuri na kuweza kupata ushindi. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa zawadi aliyotupatia. Tunaamini ni mwendelezo wa mchezo wetu wa pili kwa kuweza kufanya vizuri na tumepokea zawadi, tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa kuendelea kusapoti michezo katika nchi yetu na kusapoti vijana wake katika sekta ya michezo. Pia tunamshukuru waziri wa michezo pamoja na naibu wake waziri kwa juhudi wanazofanya na support wanaotupa. Kwa hiyo tunachoahidi, tutaendelea kuwakilisha timu yetu vizuri na nchi yetu kwa ujumla. Tutaendelea kupambana kwa ajili ya Simba na tutaendelea kupambana kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Za Simba
Ambao wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers ya Uganda. Mechi ilikuwa ngumu, lakini Simba wamepambana, wameiwakilisha nchi vizuri. Tunawapongeza, kila la heri kwenye mchezo wao unaofuata, na tunawatakia heri kesho Yanga nao wapate matokeo kama leo, na nchi yetu iendelee kupaa kwenye michuano hii zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Kwa ushindi wa jana wa Simba Sports Club wamefikisha pointi 6 hivi sasa wakiwa wako wa pili kutoka kwa yule ambaye anakimbiza katika kundi lao. Kumbuka anayekimbiza katika kundi lao ni Raja Casablanca, ambao wenyewe kila game ambao wamecheza mpaka hivi sasa wamemchezesha mtu kwenye kundi lao wakiwa na alama 12 nyuma ya pointi 6, nyuma ya alama 6 ambazo wanazo Simba Sports Club. Bana, leo ndo leo pia kunako dimba la Benjamin William Mkapa, siku ya kina mama duniani, hii siku ya wanawake duniani, Dar es Salaam Young Africans inapozungumza na wewe hivi sasa wako dimbani wanapambana na Real Bamako. Kumbuka ni moja kati ya gemu ambayo ilisubiriwa kwa hamu, lakini moja kati ya gemu ambayo ilileta matokeo ya kushtukiza kidogo, kwa sababu kama unakumbuka gemu ya mwisho mpaka dakika ya 80 na kitu, Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanaongoza goli 1-0, lakini namna gani ambavyo mchezo wa mpira wa miguu ulivyokuwa hauna adabu, ulivyokuwa na matokeo ya kikatili, wengi kama ambavyo wanafahamu, Real Bamako wakaja wakarudisha dakika za mwishoni kabisa na game ikaisha bao 1-1. Sasa raundi hii ni marudiano na game inapigwa kwa Mkapa, ambapo kwa Mkapa ni full shangwe, kwa Mkapa full house. Na game hii Watanzania wengi sana wanatarajia Yanga kushinda, na kumbuka kwamba Dar es Salaam Young Africans wakishinda itakuwa imewekea nafasi nzuri sana ya wao kuelekea katika hatua ya robo fainali. Mimi na wewe yetu macho pamoja na masikio, baada ya dakika 90 tutajua nani ni nani, Yanga au Real Bamako. Nikushukuru sana mtazamaji kutazama haya ambayo tumekuandalia hii leo kunako Top Sports. Naitwa Freedom Dickson Leyoko, asante sana kwa kutazama sehemu ya kwanza ya Top Sports. Sehemu ya pili kwa ajili ya kujuzana habari mbalimbali za kimichezo kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika anga za kimataifa. Kumbuka UEFA Champions League jana iliendelea na leo pia inaendelea. Nimekuletea matokeo ya jana lakini na game ambazo zinapigwa leo majira ya saa 5 kamili usiku saa ya Afrika Mashariki. Endelea kuenjoy kutazama Top TV.